Na yale yote ambayo tumesoma leo, tumeona ya kwamba watu wa matatu kokote nchini leo hii wamekuwa na mmoja wetu ambao tumepatiza yeye kuwa Musa wa matatu, ambaye ataondoa watu wa matatu kutoka kwa ukombozi wa tabu. Tunakumbuka wakati wa COVID-19 tulikuwa na tabu nyingi sana. Magari yetu ilisimama kwa sababu ya kukosa pesa ya kuyatengeneza, na mengine ikaweza kufungiwa kwa sababu kazi ilikuwa imeharibika. Kwa sasa hivi tumenyongwa na mafuta, lakini tumekuta kuwa sasa tumekuwa na mkombozi ambaye atafanya sisi tuendeleze biashara yetu vizuri. Na vile vile nikiongeza kama vile ndugu yangu amesema hapa hivi, ningeuliza wenzangu wa matatu kazi ya uchukuzi wajue hii biashara yetu sasa si kama ile ya zamani ya ukora. Sasa ni biashara inaheshimika na inatambuliwa na watu wengine.
Tunafanya kampeni ya sisi watu wa matatu kukua kwa top leadership. Tunaunganisha watu wa matatu wote wakuwe kwa mwelekeo moja. This time round hatutaki kutumika na wanasiasa vibaya. Na sisi kabla mwezi moja ndio uchaguzi uende huwa IEBC national, hiyo kura kubwa, I think watu wa matatu tutakuwa tumekutana sisi wote, tutakuwa tusha make decision ni nani ndio atakuwa anatuongoza pale mbele.
Siku ya leo tunashukuru Huduma Credit sana kwa sababu inatushikanisha kama watu wa matatu. Tumetembea kaunti tofauti kuanzia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, leo tuko Nyeri na tutaendelea kutembea Kenya mzima mpaka tupate muungano wa watu wa matatu. Ndio tukiongea sauti yetu inapata kusikika mahali popote nchini.